Mheshimiwa Luhaga Mpina yuko sahihi kupeleka majibu yake kwa Mheshimiwa Spika kama alivyoombwa, na amepeleka ndani ya muda aliyoombwa kwa sababu ni taratibu za kawaida za kibunge. Kwa hiyo amepeleka majibu hayo na yako kwa Spika. Lakini mimi binafsi kama Dennis, kama Dr. Mchunguzi, ambalo sikulielewa na labda mtanielewesha nyinyi waandishi wa habari na Watanzania, kwa nini tumeletewa sisi. Thinking yangu ilikuwa ni kwamba hivi Mheshimiwa Mpina amjibu Spika. Spika atakapokuwa amejibu au amepokea, amechambua na kadhalika, na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashe, au serikali kupitia mwakilishi mwingine yote yule wa serikali ikawa na yenyewe imetoa maelezo yake. Sasa pale ndipo angekuja kutuambia nimeridhika na nilichokipresent au sikuridhika. Kwa sababu nilivyoona mimi ni kana kwamba kuleta kwetu mapema una preempt speaker wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una mpreempt. Mimi binafsi na imani sana na spika katika kuhendo mambo, na hata mliponioji mwaka huu kwamba katika wanasiasa walio chini ya umri wa miaka 50 ni nani ninayemuona ni best kwa mwaka 2023, wa kwanza kwangu alikuwa Dr. Tulia Ackson Speaker. Clip zangu zipo kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume alikuwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Kwa hiyo mimi na imani na spika. Sasa nikawa najiuliza kwamba linapoletwa hilo kwetu sisi mapema, je, Mheshimiwa Mpina hana imani na bunge? Hana imani na spika? Kwa nini alilete kwetu? This is my own proposition. Kwa nini alilete kwetu? Hiyo ndio ya kwanza, hiyo ya kwangu ambayo imenipa shida. Lakini la pili, nilipoangalia body language yake na katika mazungumzo nikaona kama ni issue kati yake na Bashe. You know, ni body language kama kati yake na Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo. Sasa nikasema kama ni hivyo, hii ni serikali moja, huyu ni mbunge, huyu ni waziri, huyu ni spika. Haya, kwa nini yaje kwetu hivi, si ndio? I don't know. La kwanza. La pili, nikaangalia zile kampuni ambazo zimetajwa ndani ya hotuba yake, ambazo kwa mfano amesema ziko kampuni zinafanya kazi za stationery, ziko kampuni zinafanya nini, zinafanya nini. Analysis yangu binafsi ni kwamba kampuni au taasisi inaweza kufanya jambo moja, lakini ikatokea dharura au nia au ya kufanya jambo lingine, taasisi ile ikafanya. There is no problem. Unajua nyingi ya kampuni hizi, na nyinyi kama mmeformulate kampuni, kuna clause inayosema you can do any other things that are related to your objectives na kadhalika. Unaruhusiwa kufanya jambo lingine lolote lile linalofanana na hilo. Na inapotokea emergency au dharura kama ile tuliyokuwa nayo, sijajua kwa nini zilipewa, lakini ninajua zilipewa kazi ile ya kuagiza sukari kwa nia njema. Hiyo ndio imani yangu. Uwaga daima nabeba nia njema kabla sijaangalia kwamba alisajiliwa kwa ajili ya nini au hakusajiliwa kwa ajili ya nini. Na nimekuwa nikitoa mfano bila kuficha mara nyingi kwamba tulipohitaji kujenga viwanda viwili vya sukari vinavyomilikiwa na taasisi moja au moja ikiwa nyeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TANROADS wamejenga vile viwanda. Vimewapa tabu kidogo, wamechukua muda mrefu na kadhalika, lakini TANROADS wale wa barabara wamejenga viwanda vya sukari. Ila ziko sababu juu juu unaweza ukasema TANROADS wa barabara kwa nini alipewa? Ila ukikaa chini ukaelezwa vizuri unasema nimeelewa. Kwa sababu wamiliki wa viwanda vile ni moja ya taasisi zetu nyeti za serikali za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La tatu ambalo nililipiki mimi ni kwamba tulikuwa kwenye dharura ya sukari, wote mnafahamu, ambapo kwanza nachukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Bashe na bodi ya sukari, lakini viwanda vyote vya sukari na waagizaji wa sukari. Ile crisis mnaikumbuka, waandishi wa habari na Watanzania, tuliokuwa nayo wakati ule ya sukari ilikuwa one of the worst katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaelewa, wala hatufichi wala hatutaki kusema kwamba ilikuwa nzuri, tulikuwa na shida kubwa ya sukari, ambapo kama anavyosema Mpina nakubaliana, ilienda mpaka kilo shilingi 6,000. Lakini unapokuwa kwenye crisis kama ile, swali unalojiuliza, unafanya nini? Unafanya nini? Unafanyaje kuhusu watu tuweze kupata sukari? Sisemi kanuni zikiukwe, sisemi sheria za mauzo zikiukwe, lakini ni kitu ambacho ni kwa kumalizia ambacho nimekuwa nikikiangalia mimi ni kwamba je, una shida ya sukari? Hii ni Kwaresma, hii ni Ramadhani, watu wamefunga swaumu, huna sukari na bado kuna Watanzania wote tunahitaji sukari.
Tuende katika utaratibu ule wa zabuni wa miezi mitatu sita, tukisubiri sukari, kwa sababu kwa utaratibu wa kawaida sukari ingeingia Julai au Agosti mwaka huu. Wakati huo wote tunasubiri sukari. Sisemi kanuni zikiukwe, sisemi sheria zikiukwe za manunuzi na kadhalika, lakini angalia kitu tunachokiita dharura tuliyokuwa nayo ya sukari. Na ndio maana nimesema naishukuru serikali na naishukuru wizara na bodi kwamba sasa hivi na wakati ule tuliweza kupata sukari. Kwangu that was very important. Sasa hiyo ni proposition yangu ya thinking hiyo, na nafikiri haya mambo mengine huenda yalitokea kutokana na dharura iliyokuwepo. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba nitaruhusu maswali, lakini kwa kumalizia ni kwamba mimi nilifikiri kwamba tumwachie spika na bunge wapokee taarifa, na wamekwisha ipokea, waiangalie, serikali itatoa ufafanuzi na kadhalika, alafu tuje tuelezwe. Lakini sasa kwa kutueleza mapema tayari tunakuwa preempted. Kimoja niwaeleze tu wananchi wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari kwamba nadhani swala hili halina haja ya kutugawa, halina haja ya kuielewa vibaya serikali. Mimi sio msemaji wa serikali hata kidogo, hajanituma mtu wa serikali hata mmoja, lakini hakuna haja ya jambo hili kufanya kama kwamba already tuna conclude kwamba huyu yuko sahihi, hawa hawako sahihi, hawa wako sahihi, huyu hayuko sahihi. Hiyo preposition hakuna, kwa sababu nimeangalia mitandao kwenye majadiliano kwenye mitandao ya kijamii, watu wengine wamesha conclude, huyu bwana yuko sahihi, hawa wako sahihi. Hatujasikia attachment zile zilizokuweko zinakwenda kwa spika na kila kitu. Sisi tunasubiri kauli ya nani? Ya spika na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kazi ile alipewa na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi hatukumpa, tulimpa ndio kama Watanzania, lakini kupitia yeye mwakilishi wetu, wawakilishi wetu wa bunge na spika ambaye pia ni mwakilishi wetu akisimamia wawakilishi wetu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo I would have hoped kwamba tuendelee kusikiliza hiyo, tumsubiri spika alete majibu yake. Otherwise sisemi kwamba nianze kusema naunga mkono hii taarifa iko sahihi, hii liko vipi, lakini kubwa ni dharura tuliyokuwa nayo ya sukari, ambayo binafsi kama analyst naona kwamba walifanya vizuri kutuletea sukari. Tumepata sukari na tunayo sukari, na bado naendelea kuishukuru serikali, kumshukuru Samia Daktari Rais na kumshukuru Waziri Bashe na bodi ya sukari na viwanda vya sukari na waagizaji wote kwamba mmetupa sukari na sukari tunayoitumia ni nzuri. Kama kuna mtu ana malalamiko ya sukari aliyoipata kwamba haina ubora na kadhalika, sidhani. Mimi sukari zote ambazo nimezinunua maeneo mengi nchini na kote nilikopita naona ni sukari zenye ubora mzuri na zinaendelea vizuri, na inshallah sasa hivi mvua zimepungua na viwanda vyetu vinaendelea kuzalisha sukari na sukari nyingine iliyoagizwa iko nchini. Lezo na kadhalika. Nimechukua muda kumsikiliza na kila kitu, vielelezo vile sihitaji kuviangalia kwa sababu vile vyote anampelekea Mheshimiwa Spika. Mimi ni na pili siji na evidence za fraud, siwezi kuzidetermine evidence za fraud. Tatu, sipo kwa ajili ya kuidefense serikali. Nimeeleza toka mwanzo, ni maoni yangu binafsi. Kwa hiyo hapa si defense serikali. Defense ya serikali ataitoa waziri bungeni na Mheshimiwa Spika, ndio utasikia defense ya serikali. Mimi siwezi kudefend serikali kwa sababu I'm not the government. Kwa hiyo sina mamlaka wala mandate ya kudefend serikali wala ya kuisemea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Never. I never do that. Siko kwa ajili ya defense ya serikali wala defense, niko kwa ajili ya uelewa wangu niliyoombwa nieleze wa jambo lenyewe lilivyo. Evidence, defense, evidence za fraud, defense, viambatanisho ni halali si halali, alivyoviambatanisha ni swala la spika anayepokea kule. Mimi naongea kwa ujumla lile ambalo nimelielewa kama mimi. Kwa hiyo si defense serikali, hilo la kwanza. Kwa hiyo nimechukua muda, ndio nimechukua, nimesikiliza, nimeandika, nimesikiliza zaidi ya mara 4 5. Kwa hiyo nimeanalyze vizuri. Nije la pili. La pili nililolisema ni kwamba nimeongea kwa ujumla wake. Tutamsubiri Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson atakavyoeleza kuhusu kampuni kama ya Intel na nini, lakini tunazo kampuni nyingi au biashara nyingi ambazo watu wanaposajili biashara zao zinawapa ruksa ya kufanyaje, ya kufanya shughuli zinazofanana na shughuli wanazofanya. Na ndio maana ukiangalia memorandum and articles of association nyingi za kampuni, chukua kampuni yoyote ile nyingi, utakuta katika zile wanatakiwa kufanya nini, ziko 20, 30, 40, 50. Hilo unakuta wanafanya kimoja au viwili au vitatu, lakini wanaruhusiwa kwenye kampuni. Mara nyingi unaruhusiwa karibu almost everything unayoweza ukafanya as a business unaruhusiwa. Sasa swala la kuhuisha Zile taarifa zao na kadhalika katika kipindi kile tunamwachia Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, kwa sababu ameambatanisha vielelezo Mheshimiwa Luhaga Mpina, si ndio? Kwa hiyo Spika ndiye atakayetuambia, na mimi hilo siwezi kulienda kwa sababu sijaona, nikiri kwako, sijaona zile vielelezo ambavyo vimefanya nini, vimeambatanishwa. Na kwa hiyo nikisema hapo naweza kukuta na mwaccuse mzungumzaji yule kwa makosa, au sio? Na mimi nitakuwa tena liable na makosa ambayo sina sababu hata ya kujajenga kwa sababu sijaangalia. It might be kwamba yule bwana yuko right, lakini mimi la kuhusisha hizo nani. Lakini unapokuwa na memorandum and articles of association yako ya kampuni, unapokuwa na biashara, narudia, nyingi ya makampuni yanaambiwa utafanya na shughuli nyingine yoyote inayofanana. Sasa kufanana nako, ndugu Marwa, ni very subjective na objective. Tunaweza tukazungumza mpaka jioni, au sio? Kwa mfano, unafanya biashara ya press, wewe ni mwandishi wa habari, si ndio? Lakini wanakwambia na shughuli zozote zinazofanana na hizo. Ukiamua kuanzisha maduka ya mikate au maduka ya nguo, watu wanasema lakini wewe ni mtu wa press. Wanasema hapana, mimi nahudumia jamii, kwani maduka ya nguo yahudumii jamii? Umenielewa vizuri? Ndio maana yangu, niko kwenye kubase kwenye hilo. Ndio hapo napo stand. Lakini kuisha hiyo ni kazi ya speaker, atatueleza. Hili la kwanza kwamba nimeongea habari ya crisis, si ndio? Nimesema nadhani waandishi wa habari kwamba sisapoti kukiukwa, nadhani kama ulinisikiliza vizuri, unless uliingia late. Nimeanza kwa kusema kwamba sisapoti kukiukwa kwa kanuni na taratibu na sheria za manunuzi. Nimesema sikusema? Ndio nilichoanza nacho. Ndio nilichoanza nacho Bwana Marwa, kwamba si support, siungi mkono uvunjwaji wa sheria na kanuni. Nilianza na hilo mwanzo ili nieleweke kabisa, I'm not supporting sheria za manunuzi na taratibu za manunuzi zivunjwe. Hilo sipo. Ila ninachosema mimi ni kwamba tunaangalia, umesema habari ya content na context, tunaangalia atmosphere nzima iliyokuwepo. Hilo ndio nililobeba mimi kwamba tulikuwa kwenye crisis, hiyo lazima tulikubali. Sasa crisis inatupelekea kwamba je, zivunjwe sheria na kanuni? Jibu hapana. Umenielewa vizuri? Zimevunjwa hazikuvunjwa, siwezi kusema mimi. Namwachia nani? Tulia Ackson, si ndio? Na wataalamu wake watakuja kutuambia kilichovunjwa ni kipi, ambacho hakikuvunjwa ni kipi, na sababu za kuvunja ni zipi. Nadhani naeleweka. Kwa nini uvunje? Anaweza kuvunja mtu kitu, sheria, akwambia bwana, hii nilivunja, sababu zake 1, 2, 3. Ukatafakari ukasema ya, lakini sasa ungearifu hivi na hivi, ungefanya hivi na hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sitaki kufanya judgment ya hilo, au sio? Ila nimesema toka mwanzo kwamba mimi siungi mkono kuvunja kwa sheria na kanuni. Nilianza na hilo. Kwa hiyo nadhani umenielewa kwamba nilianza na hilo, I'm not supporting that. Ila tulikuwa kwenye crisis. That one I agree, na kila mtu ana agree, na kwa hiyo naangalia muktadha au content nzima ya situation tuliyokuwa nayo kwa wakati ule. Nadhani nimejibu yote matatu. Haya, lingine ilikuwa nimeruhusu mangapi? Ah, wewe ulikwisha uliza. Ah, huyu sijakujibu. Wewe la kwako lilikuwa Brighton Mkombozi, unasema kanuni zilikiukwa, tumsubiri Tulia.
La mwisho basi.
Unaelewa?
Dokta,
Ngoja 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 Marwa huyu amalize. What if anasema Mpina is right? What would be my proposition? My proposition nitaassess ile kwanza, kwa sababu kwanza sijasema Mpina is wrong. Narudia, sijasema Mpina is wrong. Okay? Sijasema Mpina is wrong kwa sababu mimi sifanyi judgment. Mimi nafanya analysis na assessment. Umenielewa? Wewe unasema what if the speaker says Mpina is right? What would be my position? My position would be to assess both. Nitaassess yale anayoniambia speaker yuko right yamekaaje, na anayosema Mpina yuko right amekaaje, then mimi nitatoa conclusion who is right according to me. Umenielewa vizuri? According to me. Kwa sababu sijajaji hapa kusema who is right, who is wrong. I have not made a judgment. Niko sahihi jamani? Sijafanya judgment. Mimi naeleza muktadha mzima wa hali halisi ilivyo. Swala la who is right, who is wrong. Na anaweza akasema is right au is wrong, bado wananchi mkaja ninyi wenyewe na proposition yetu, si ndio? Mnachofikiri kwamba sisi tunachofikiri aliye right ni huyu, au sio? Au aliye right. Sasa hizo ni proposition za kila mtu. Nadhani nimekuridhisha. Uko sawa? Haya, la mwisho. Ndio swali la mwisho. Okay, basi baada ya maswali hayo, kwanza niwashukuru wote mliouliza maswali mazuri. Lengo ni kutaka kufahamishana na nadhani nimeeleza vizuri kwamba I'm not here to defend anybody.
And I'm not here to accuse anybody. Si accuse mtu, si defend mtu, ila kwa kuwa liko tunalo sasa hivi linalipo, lazima tusipozungumza tunaweza kuja kwa wakati mwingine. Umefanya vizuri kuniita, si ndio? Kwamba tuje tuzungumze, tujadiliane, au sio? Ili tuelewe muktadha mzima limekaaje kadiri linavyo kwenda, maki lina flow haraka kama maji kwenye mabomba. Na sasa wakati mwingine msipozungumza, wanaambia nyinyi mliliacha, hata wewe jamani hukuja hata kutuelewesha wewe mwenyewe una maoni gani? Hayo ndio maoni ya kwangu mimi. Si defend serikali, si mdefend Mpina, si defend speaker, I'm not defending anybody wala Bashe, lakini naeleza uhalisia ulivyo kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye swala la sukari lilinigusa, limetugusa na limeendelea kutugusa. Lakini narudia kuishukuru serikali kwamba sukari ipo. Ni kweli si kweli? That's what I'm saying. Walipambana na tukapata sukari katika kipindi kile na mpaka sasa tunaendelea kupata sukari. Haya mengine sasa tumwachie Mheshimiwa Spika ambaye namwamini sana, Dr. Tulia Ackson na bunge lake, watakwenda watatuletea, halafu tutaona mambo yanavyokwenda na maisha yatafanya nini, yataendelea.